Uongee chochote kilichotokea.
Kulikoni kuvamia mkutano wa waandishi?
Nini kimetokea?
Yeah. What's happened?
Tuacheni kwanza.
Ah, sio tuacheni kwa sababu hata sisi wenyewe waandishi msipoongea chochote hatutawaelewa.
Nyie ndio mmetuharibia kazi.
Yeah.
Mmevunja maiki pale, mmefanya nini? Ongea issue gani imetokea hapo.
Mmevunja mpaka vifaa mjue.
Mmesikia? Inabidi ueleze nini kimetokea.
Kwa nyinyi mna support ujinga au sio?
Kaka kama
Eh?
Hamjui vitu ambavyo anavyofanya Mlela. Mlela anamharibia maisha ya EBITOKE, afu na nyinyi mpo mna support. Tena naombeni mtu. Halo, naombeni mtoke.
Sasa situlie mahusiano.
Tutoke nini?
Mlela anamharibia maisha ya EBITOKE na nyinyi mna support.
Babu vipi?
So EBITOKE namfahamu kama shemeji yangu muda mrefu and couldn't expect kwamba angetokea pale. So mimi kama ni trainer na mtu mwenye nguvu sikuweza kulizuia ile pale ambapo EBITOKE ameingia. So mimi kama shemeji yake ni mtu ambaye ananisikiliza actual kwa muda mrefu sana. Nikimwambia kitu EBITOKE anakuwa ananisikiliza sana. Hata kama kutokea kuna ugomvi wa hapa na pale, mimi Mlela lazima nipigie simu, bwana shemeji yako bwana kazingua kuna moja mbili tatu. Kwa maana nikampigia simu EBITOKE, ni mtu ambaye ananisikiliza. Kwa pale wote hatukutegemea kama EBITOKE angeingia. Mimi mwenyewe sikuamini kwa sababu sijui hata ametokea wapi. Ndio maana mimi nilivyomuona ameingia Matafarangati ibidi niruke kwa sababu ndio mtu ambaye ananiheshimu. Issue ni serious kabisa mwenye, kwa sababu EBITOKE mwenyewe alitaka kuning'ata meno mara mbili. Kataka kuning'ata meno serious kabisa. Jinsi alivyokuwa na hasira, nimetoa mkono mara ya kwanza, ametaka kuning'ata meno mara ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mtu issue ilikuwa serious. Sasa nataka nimwamulie yeye EBITOKE, nimwamulie na yule ambaye amekuja na EBITOKE pia kumvaa Yusuf Mlela. Sasa nilikuwa nashangaa nimvae na, lakini mtu wangu wa karibu ni EBITOKE. EBITOKE kataka kuning'ata meno.
Lakini kuna msemo kwamba kuna kampuni moja kubwa kabisa ambayo inawadhamini kufanya vituko kama hivi kuhakikisha kwa kuaminisha Watanzania kwamba what you are doing is real, what is not real.
Yeah. Actually hiyo kampuni mimi sifahamu. Mimi ni trainer. Kwa hapa mimi nimealikwa kama trainer wake Yusuf Mlela. So sijui kama kuna hivyo vitu, kuna hiyo kampuni kwa sasa sijui hata wao wanafanyia kazi zao sehemu gani. Mimi najua tu Mlela na kampuni yake, mbali tuna mimi kuwa trainer wake, lakini vile vile mimi ni msemaji mkuu wa Mlela Production. Kwa hiyo na hii ndio meeting yangu ya kwanza, press conference ya kwanza mimi kuhudhuria, na imetokea kitu kama hiki.
Sawa.
Sikutegemea.
Umesema kwamba Mlela saizi yuko na uhusiano mwingine.
Yeah.
Ni upi? Ni huyu binti ambaye amekuja naye au kuna mwingine?
Yule ndo mwanamke wake Beyonce, nafikiri wote mnamfahamu. Sio kama kuna mahusiano mengine mimi siyajui, lakini yule ndo mwanamke wake ambaye mimi nafahamu. Yupo naye siku zote.